Ni mmoja kati ya watu 44 walioondolewa kutoka makwao eneo la Jima na Pandanguo na kutafutiwa sehemu ya kuweka ubavu katika kanisa la AIC Witu, kaunti ya Lamu. Ikiwa miongoni mwa watu 44 hao, 24 ni watoto waliolazimika kuhama makwao kwa hofu ya usalama katika eneo hilo la Jima lililo ndani ya msitu wa Boni, sehemu inayofahamika kuwa ngome ya kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Ila kulingana na kamishna wa kaunti ya Mombasa Nelson Marwa, chuma chao kimotoni. Serikali tayari imejihami kwa lolote lile, almuradi tu wanamgambo hao waondolewe msituni humo na kutokomezwa kabisa, huku ikiarifiwa kuwa miili 7 kati ya 9 tu ndio imepatikana kwa wale waliofariki siku ya Ijumaa kuamkia Jumamosi.
Air strikes are ongoing. We must secure Boni Forest. And from here, from tomorrow, our bases will be in Lamu. You will see me in full military combat,
Aidha, kulingana na serikali, marufuku iliyoko katika kaunti ya Garissa, Tana River na Lamu zinaathiri sehemu maalum, ikiitaka familia zinazoondolewa kutoka misituni humo kushirikiana na serikali kwa manufaa yao wenyewe.
because there is going to be terrible operation there, and we don't want human casualties. And these centers, they will be taken care of, they will be given everything, they will be secured.
Madai yakiibuka kuhusu baadhi ya watu katika maeneo yanayopakana na msitu wa Boni kudaiwa kushirikiana na wanamgambo hao, ima kwa kutoa ujumbe au hata kwa kimahitaji.
We understand some of them are harboring, are aiding these criminals. You wonder how criminals would bypass a community and go and attack. So we have requested these communities not to indulge in criminal activities.
Japo shirika la Msalaba Mwekundu tayari wanatoa msaada kwa ushirikiano na serikali, huenda kukawa na dharura ya waathiriwa katika sehemu hiyo ya Witu endapo mwafaka hautapatikana. Saida Swaleh, Citizen Nipashe.